Bila kupoteza muda, unajua miaka 5 iliyopita tulikuwa na diwani ambaye leo tunamuita diwani mstaafu. Ni vyema.
Mama Samia oye! Kipanga oye! Musini safi! Asante sana mwenyekiti. Kwanza nakushukuru kwa kunipa nafasi hii leo hii, nafasi adhimu na adimu. Waheshimiwa wageni wetu, Mheshimiwa mbunge mtarajiwa, mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya na rafiki yake, jirani yake, mwenyekiti mwenziwe kutoka nje ya Mafia ambao tumesikia hapa usia wake. Sio mwenyekiti, mimi nimeitwa hapa kwa ajili ya kutoa neno. Neno langu mimi moja tu kwamba wananchi wa Kiegeani nakushukuruni kwa miaka 10 mmenipa mamlaka. Nimetumikia kadri ya uwezo Mwenyezi Mungu alivyonipa. Sasa muda wangu Mwenyezi Mungu amesema sasa basi, nimekutengenezea mambo mengine. Namkabidhi mjomba wangu huyu. Wale wote waliokuwa wananiunga mkono, sasa huyu nasema mimi sina kinyongo, niko safi kabisa. Na ninasema kwamba kama wazungu wanasema if, kama atahitaji ushauri niko pamoja naye. Kama ataona yanafaa, mnamuongoza vizuri, manake waongozaji ndio nyinyi, sio yeye. Mimi niongoza nyinyi. Kwa hiyo muongoze vizuri. Kuna mambo mengi katika kata ya Kiegeani hajayamalizika. Na changamoto kila ukizaa watu wakiwa wengi, changamoto zinazidi. Kwa hiyo changamoto mumsaidie, mumpe ushirikiano wa dhati kama alivyonipa mimi, mumuunge mkono ili jahazi la Kiegeani lende salama. Mheshimiwa diwani mtarajiwa, na kuomba ushirikiane na wananchi. Sifa kubwa ya uongozi bora ni wananchi. Hivi hapo naona hapa wote wameacha shughuli zao, wanakuja kusikiza sera zaidi, kusikiza na sisi yetu viongozi kuambia tarehe 29 tukuchagueni. Sasa kulipa kwake sasa haja zao, maendeleo yao, ushirikiane nao, kata ya Kiegeani iwe mbele. Tumemaliza. Mheshimiwa mbunge, kijana bado si mzoefu wa uongozi, na kukabidhi kwa shida ya kata ya Kiegeani, kwa raha ya kata ya Kiegeani, ili Mungu akijalia 30 35 tumpe tena. Baada ya kuyasema hayo, dakika zenyewe hazitoshi, nilikuwa na mengi ya kuongea ya faraja, sio ya maudhi, ya faraja. Kama mnavyonijua mikutano yangu mimi faraja tupu, lakini muda hautoshi. Isipokuwa narudia tena, wananchi wote wa kata ya Kiegeani kukushukuruni. Na mimi nipo Kiegeani, niko tayari kusaidia, kushirikiana kwa nguvu zote Kiegeani iende juu. Baada ya kusema hayo, namwombea kura Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kafanya kazi kubwa jamani kwa wilaya ya Mafia, wala haisemeki kwa kweli, kubwa. Kila unachokifanya kwa dakika moja kwa wilaya ya Mafia, basi mkono wa Mama Samia. Tumpigeni makofi. Sasa ulipaji wake Mama Samia tarehe 29, tusipate aibu wilaya ya Mafia.
Kwamba kupata atapata, haina mjadala, lakini kura ngapi ndio zinazotizamwa. Tumpigieni kura kwa kishindo, tusifadhaike na kitu chochote jamani. Mwenyekiti kasema pale Warufiji, ni sahihi alilozungumza, na kuombeni sana jamani. Pili, tumshukuru Mheshimiwa Kipanga. Kipanga katusaidia sana Mafia, pamoja na mambo mengine, lakini Kipanga kasaidia Mafia sana. Narudia kusema pamoja na mambo mengine, lakini Kipanga jamani kasaidia. Sasa kama kasaidia, tumpe mitano hii atusaidie. Kuna mambo mengi kata ya Kiegeani. Nafikiri tayari tunaitaka shule ya sekondari Kiegeani. Hapa wananchi kutoka huko kwenda Kiegeani Kitomondo mbali, mheshimiwa. Nililianza na kukabidhi Mkele wewe bwana. Mkele, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wizara utaulia, lakini huyu naibu utakuwa waziri.
Hapo vipi?
Kwa hiyo tumpe ushirikiano, utusaidie Mafia na kuomba. Sasa hivi tuko hapa tunakupigania Mama Samia, wewe na huyu bwana. Zile nongwa nongwa tuache. Kakaangu, mimi na wewe huwa tunaitana kaka. Au umesahau? Kwa hiyo wote hawa wako, baya zuri wako, wewe baba. Nakuomba kakaangu. Baada ya kusema hayo, namwombea kula huyu Muhsin. Huyu ni mahala pake sasa hivi baada ya mimi kata ya Kiegeani. Atafanya kazi, mkimpa kazi afanye. Hamkumpa msimlaumu. Kazi za diwani zinatokana na wananchi. Baada ya kusema hayo, narudia tena mwenyekiti kukushukuru kwa kunipa nafasi. Nakushukuru sana. Narudia tena kusema Mama Samia mitano, Mheshimiwa mbunge mitano, Mheshimiwa Muhsin mitano. Baada ya kusema hayo nasema kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
CCM oye!